Guys, mambo ni mazuri, mambo ni pambe, mambo ni moto, balaa jamani vipenzi. Haya jamani, karibuni sana vipenzi vyangu. Leo hapa nina mambo ni moto. Kwanza kabisa, tuna vitambaa classic, tuna mishono ya wedding mikali mizuri, lakini pia tusisahau tu vile vijora vyetu pambe kabisa ambao vimeweza kutoka. Kwa hiyo mpendwa wangu, stay with me, baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Jamani, TZ Fashion hatunaga mbambamba. TZ Fashion hatunaga ubabaifu, kubabaisha mishono, hapana. Tunachokifanya ni kuweka mishono classic, mishono mizuri, mishono pambe, mishono ya moto. Kwa hiyo baki na mimi hapa. Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design. Karibuni sana vipenzi vyangu, kama bado hauja subscribe, subscribe sasa hivi vipenzi, kwa sababu huko tunapoenda ni balaa. Kama nilivyosema, mwezi wa 9 mambo ni moto, mwezi wa 9 mambo ni pambe, yani mambo ni moto guys, wa kuotea mbali. Kwa hiyo yani kama moto wa kifuu guys. Kwa hiyo hapa tutaweza kuona sasa mishono classic, mishono ya moto, mishono pambe. Mishono hii ni mipya kabisa guys. Kwa hiyo baki na mimi. Hapa nitakuelezea mishono ambayo inapatikana ndani ya TZ Fashion, jinsi ya kudesign. Kwa wale ambao wanahitaji kudesign, basi ni wakati wao hapa kuweza kujifundisha jinsi ya kuweza kudesign. Na hapa nitakuonyesha jinsi ya kudesign some parts za mishono hii. Kwa hiyo baki na mimi tuweze kuona aina hizi za mishono ambazo nimeweza kuziandaa siku ya leo. Tusisahau tu kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda hapa, basi tafadhali tupia tu vikopakopa vingi vimotomoto, kiashiria kwamba mishono yote ambayo nimekuwekea hapa ni mizuri. Lakini pia kama kuna aina nyingine za mishono ambayo utakazokuwa unazitaka na TZ Fashion hatuja kuwekea, pia unaweza uka-comment hapo au ukaniambia kwamba nahitaji mshono wa aina gani, na mimi moja kwa moja nikakuandalia aina hizo za mishono na nikakuletea. Kwa maoni na ushauri tunapokea, unaweza uka-comment chochote kusema kwamba mshono gani unautaka, au una comment unataka TZ Fashion tufanye kitu gani au tupunguze nini, tuongeze kitu gani, unaweza uka-comment hapo. Tusisahau zile rangi zetu tatu ambazo zimeweza kuingia katika top 3 yetu, pamoja na ikiwa nyeupe, pinki pamoja na nyekundu. Kwa hiyo pigia kura hapo, niambie tu kabatini kwako rangi gani unaipenda. Yaani rangi gani ambayo ukiiona ina, yani I mean kwamba unaifurahia zaidi. Kwa hiyo niandikie comment hapo kama ni nyekundu ama ni pinki ama ni white. Ikifika mwisho wa mwezi tunazungumza sasa hapa kwa pamoja kwamba rangi hii imeweza kushika namba 1, na hiyo ndo ambayo itakuwa ni dress code ya mwezi wa 9. Kwa hiyo comment hapo niambie ni rangi gani, lakini pia usisahau kucomment hapa kwa mishono ambayo unaitaka. Lakini kwa wiki hii naweza kusema kwamba kutoka Alhamisi, Ijumaa mpaka siku ya leo Jumapili, tumepokea sana mishono ya vitambaa. Mishono ya vitambaa, lakini ni mishono ya stara ilikuwa mingi sana, lakini mishono ya wedding haikuwa mingi kihivyo. Kwa hiyo tusubirieni siku ya kesho Jumatatu kutakuwa na mishono ya aina gani, lakini tumepokea sana mishono ya vitambaa kwa sababu nilipokea comment nyingi sana guys. Watu walikuwa wanasema kwamba wanahitaji mishono ya stara, lakini mimi mishono ya vitambaa, lakini nikasema kwa nini siwete mishono hiyo ya stara pamoja na mishono ya vitambaa. Kwa hiyo nikaleta, na I hope katika video kutoka jana juzi mmefurahia sana kwa wale ambao wanatufuatilia. Lakini kwa wale wageni, nilimeshaweka mishono ya vitambaa katika video zilizopita. Nimeweka mishono mizuri sana ya vitambaa, mishono classic, yani ni mishono mipya kabisa nimeweka ya vitambaa. Na hapa guys, tunaendelea na mishono yetu mingine. Tuanze sasa hapa safari yetu iwe pamoja kuangalia mishono hii classic, lakini pia kuanza kuelekeza namna kupangilia rangi za mishono hii, lakini pia kujua Namna gani ya kuweza kuidesign. Kama wewe ni designer, unatakiwa kuwa mbunifu wa mavazi yako. Let's say aina hiyo ya nguo unaweza kuichanganyia, sio lazima kupata batiki, lakini pia unaweza kuchanganyia kitambaa white pamoja na kitambaa cha maua maua, namaanisha plaining na kitambaa cha maua maua. Upande mmoja ukawa na kitambaa au unaweza kuweka kwa chini kama hivyo, kitambaa kikawa ni juu, then chini ukaweka kitambaa cha plaining ambacho kinaendana na ile kitambaa cha juu. Hii ni kutokana tu na ubunifu wa mavazi. Kwa hiyo kama wewe ni designer, hakikisha unakuwa na mbunifu wa mavazi, hakikisha haupitwi na TZ Fashion kwa sababu batiki ndo kama hizo zinazotoka sasa hivi. Batiki jamani, zimekuwa on trending. Kwa hiyo kama ni designer, hakikisha dukani kwako kama yani, hakikisha sana dukani kwako haukosi nguo za batiki, kwa sababu batiki ni batiki sasa hivi zinaenda kwa moto sana. Batiki zimerudi, then batiki zimekuja na kasi sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na batiki dukani kwako. Kama unahitaji kudesign, please comment hapo niambie mimi sijui kudesign batiki, nitaweza kukuonyesha jinsi ya kudesign batiki nzuri kabisa na ukaingiza income kwa wale ambao wana design. Kwa hiyo unaweza ukaingiza income kwa sababu utakapokuwa una duka guys, au una frame la kushona, hata kama ni frame tu ya kawaida, lakini unatakiwa kuwa mbunifu wa mavazi, unatakiwa kuwa mbunifu wa kuweza kuweka vitu mbalimbali kama mishono ya aina mbalimbali, kwa sababu hata kama ni mtu anapita anaona kabisa pale kuna madesigner na wana design nguo nzuri na za kupendeza. Kwa hiyo unapokuwa una design mishono aina mbalimbali, unakuwa mbunifu wa mavazi, utapokea wateja wengi sana. Kwa wale madesigner utakuwa unapokea wateja wengi sana, kwa sababu tunajua kabisa ufundi una pesa. Ufundi tunajua kabisa kama ufundi ni mambo mazuri, kwa sababu hata ufanye nini, lazima mtu atakuja kuvaa. Ni lazima mtu atakuja kuvaa. Kwa hiyo karibisha dukani kwako kuwa na vitu vizuri kama batiki, kama nguo nyingine za stara. Watu wanapenda sana mishono ya stara. Unaweza ukaweka mishono ya stara au simple dresses kama hizo, unakuwa unaweka. Kama unaweza pia kushona suruali, unaweza ukashona suruali kama hiyo hapo na ukawa umependeza sana. Au unaweza ukaweka suruali kama hiyo na ikawa umevutia sana katika muonekano huo wa hiyo suruali ambayo umeweka. Tena ziwe full, iwe yani one piece, iwe two piece one, yani inakuwa ni mbili kwa moja, yani juu na chini zinakuwa zinafanana, inakuwa ni vizuri sana. Hapa hivi guys ni vijora, ni madera mazuri. Tukiangalia mitando yake ni mikubwa guys. Hapa mnaona mitandio ni mikubwa sana, na nimeweza kuwekea hapa aina tatu za madera haya. Mitandio ni mikubwa, vijora vyenyewe, madera yenyewe ni mazuri. Hata ukiangalia unasema jamani, haya madera ni mazuri. Madera yake ni mazuri sana. Kwa hiyo nimeweza kukuwekea batiki katika video hii. Nimeweza pia kukuwekea mishono ya stara. Kwa hiyo I hope pamoja na mishono kidogo ya wedding. I hope takuwa umeenjoy sana. Mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye.